Kichwa cha habari kinasema tekeleza ulichoamriwa na Bwana. Tekeleza ulichoamriwa na Bwana. Kila mmoja ameamriwa kwa upande wake. Kwa hiyo kama ni utekelezaji, wewe tekeleza kwa upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ameamriwa awe mwimbaji. Kuna mwingine ameamriwa awe mzee wa kanisa. Kuna mwingine mchungaji. Kuna mwingine mshemasi. Kila mtu anafanya kwa upande wake. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kichwa cha habari kinasema tekeleza ulichoamriwa na Bwana. Umeamriwa kitu gani? Wewe unajua. Bwana Yesu asifiwe. Chakula hakiko aina moja. Hata kwa habari tu ya kibinadamu, nyumbani kwako huwezi kwamba nakulaga chakula cha aina moja, si ndio? Unaweza ukapika ugali wa maharage, kesho ukapika wali wa samaki, ukapika sijui ndizi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapika ugali leo, pia kesho ugali, kesho kutwa, lakini mboga inakuwa tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Aliyesema habari ya juzi alileta chakula kingine. Aliyesimama mwezi uliopita chakula kingine. Na kila anayesimama analeta chakula tofauti tofauti, hazifanani, lakini ni vyakula vyote. Ni kazi kwako, unakula au unaacha. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi twende tukaangalie maneno machache katika kitabu kile cha Samueli. Samueli wa kwanza sura ile 15. Tutaanza na mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Tunaenda kwenye vipande, lakini tutaenda tu vizuri, tutaenda kwa vipande vipande. Soma wa kwanza mpaka wa tatu.
Samueli wa kwanza 15:1-3, Biblia inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Samueli anamwambia Sauli, haya ni maagizo ambayo yametoka kwa Bwana. Anatakiwa huyu Sauli ayatekeleze. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Sauli ayatekeleze, maana maagizo yametoka kwa Bwana kupitia kwa Sauli. Ndio maana nikasema kila mmoja huwa anapata maagizo kutoka kwa Bwana. Anayatekelezaje anajua mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe inatupasa tuwe wenye haki. Mungu akajivunie, akasema yule ni mwenye haki wangu, naye ataishi kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tukikosa hiyo haki, Mungu hatakuwa na hiyo sauti ya kutamka kwako kwamba ni mwenye haki wangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoyapokea maneno kutoka kwa Bwana, inakupasa uyatekeleze kama yalivyo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Mungu anapokupa maagizo ukanyamaza, Mungu hatapendezwa na huyo mtu. Tunaona kwamba Samueli aliagizwa na Bwana. Samueli aliagizwa na Bwana. Bwana alimwagiza Samueli. Samueli na yeye akampeleka kwa nani? Kwa Sauli. Yaani hapo Samueli yeye amefanya kwa upande wake. Angeulizwa na Bwana, angesema Bwana, ujumbe nimefikisha kwa Sauli. Sasa kazi iko bado kwa Sauli. Je, Sauli wewe unatekeleza sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usome kuanzia 4 tena, kutoka mstari wa 4 mpaka wa 6.
Biblia inasema, ndipo Sauli akawaita watu, akahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Mstari wa 6 unasema, Sauli akawaambia, wekeni haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Nitarudia, basi hao Wakeni wakaondoka Wakajitenga na Waamaleki.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina.
Sauli alipopata huo ujumbe alianza vizuri, kama sawasawa na yale maagizo, alianza vizuri, lakini ukiendelea huko mbeleni hakufanya vizuri tena. Mungu atusaidie. Huko mbeleni hakufanya vizuri tena, lakini hapa kwanza alienda vizuri, na Samueli akijua kabisa tayari kazi imeanza, Sauli anaenda kumaliza kazi vizuri. Lakini Samueli hakujua moyo wa Sauli kwamba je, ataishia njiani au ana mawazo gani? Unajua watu wamesheheneza mambo katika mioyo, unajua watu wamesheheneza mambo katika mioyo, wala mchungaji hawezi kujua. Mungu atusaidie. Mtu anaweza akaona kabisa hapa nimekosa kabisa, hili ni kosa, si stahili hata kuweza labda hata kuimba pengine kufanya. Jamani, watu wa zamani akionekana anakosa walikuwa wanazuiliwa hata kuimba tenzi. Watumishi, mnakumbuka? Walikuwa wanazuiliwa hata kutoa sadaka kwa sababu umefanyaje, huyu mtu ameasi. Walikuwa wanazuiliwa, huyo mtu alikuwa anatengwa, alafu anaambiwa we kakae kule nyuma, kiti cha mwisho, na kiti chako ikiwezekana kiwe chekundu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Au kiwe cheusi, kwa sababu umefanyaje, umeasi. Lakini siku hizi ni changanyikeni, Mungu atuponye. Siku hizi ni changanyikeni. Mtu amemkosea Mungu, lakini anajikausha, anasali, anaimba. Mimi sijui, nasema Mungu akisema na wewe asante, lakini mimi ndiyo ninachojisikia kusema hivyo, nasukumwa kusema hivyo. Mtu hawezi kutamani toba mpaka wamkutanize. Wakimkutaniza ndio anasema nisamehe. Namkumbuka Sauli. Sauli mpaka alipokutanizwa, alipobabikizwa. Sijui naongea lugha ya Kilugha hivyo hivyo, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli mpaka alipokutanizwa, mpaka alipobananishwa, ndio akasema nisamehe, nimemkosea Mungu. Lakini hapo kwanza hakusema, alisema tu mtumishi Sauli, Mungu na akubariki, mimi nimeviua vyote, vyote nimeviua kama Mungu alivyoniagiza. Lakini kumbe alibakiza ng'ombe, alibakiza punda, alibakiza sijui mbuzi, hata Agagi ambaye ni mfalme alimbakiza, alibakiza vitu vinono. Lakini kabla hajakamatwa katika hapo, bado alisema nimeua kama Mungu alivyoniagiza. Na hiyo roho tayari imeshaingia kwenye makanisa. Hiyo roho tayari imeingia kwenye makanisa. Watu wanajua kujikausha siku hizi. Zamani watu walikuwa na hofu sana. Sasa hivi wako wajasiri sana ndani ya dhambi. Wako wajasiri, hutamjua mpaka umkamatize, ndipo atasema nisamehe. Hatufiki huko jamani. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Tukimwangalia huyu Sauli, mwisho wake hakuwa mzuri, japo aliomba msamaha. Japo aliomba msamaha, lakini hapo kwanza alisema nimefanya vizuri, kumbe alikuwa anafanya vibaya. Mpaka Samueli alipojua kwamba huyu haongei ukweli, anachengesha maneno. Mara sadaka hizi tumebakiza kwa ajili ya kumtolea Mungu wetu, kwani ndivyo ulivyoambiwa? Sivyo, umetunga mwenyewe kwa tamaa zako. Alivyobananishwa ndio anaomba msamaha. Jamani, mpaka mambo yaharibike ndio tuombe msamaha? Unajua toba ya makusudi ina gharama. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo moja nataka niseme, sijui niseme ushuhuda, sijui tu ni maelezo, hivyo hivyo utakavyoelewa. Kuna mjukuu wangu mwezi wa 8 akasemaje, bibi niombee nini? Niombee, ninataka kuona ninakokwenda. Huu wokovu wangu nione huko ninakokwenda. Nikasema unataka kufa?
Niombee tu, nataka nione huko ninakokwenda. Tumekaa mawiki yamepita. Akanipigia, bibi umeomba? Yaani mimi nataka Mungu anionyeshe huko ninakokwenda. Natamani sana. Na mimi nikasema Mungu aangalie haja ya moyo wake, haja ya moyo wako na akufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Si una kiu? Basi utanyweshwa. Si una njaa? Basi utakula, utapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa ni juzi, Jumatano, siku mbili tatu tu hapa, Jumatano. Ile asubuhi niko nje nafanya kazi zangu, alafu natafakari, nasemaje? Nasema Biblia, kwenye Biblia ukitizama inasema mji ule ni mzuri sana. Peke yangu niko moyoni. Jamani, moyo si unaongea? Mji ule ni mzuri, mji mtakatifu. Hivi watakaoingia wameukata, ila dhiki ya duniani, Mungu tusaidie. Ndio naongea peke yangu, naongea na tafakari habari ya mji wa mbinguni. Kidogo simu ikaita kwenda kuangalia mjukuu. Halo halo bibi, leo nimelia. Ananiambia leo nimelia. Kwa nini? Unakumbuka nilikwambia uniombee nione huko Mungu huko mbeleni huko nakoenda. Nimelia. Nikasema wewe uliomba ya nini hivi huko umekuona kubaya sana eh? Kwa nini umelia? Sikiliza nikwambie. Haya. Anasema bibi, usiku nililala usingizini, mtu mmoja kaja akanishika mkono akaniambia twende. Anasema kanipeleka. Anasema bibi, huko nilikofika huko mji ni mzuri, hata siwezi nikaeleza. Mji ni mzuri. Alafu huyo mtu ananiambia angalia hapa, angalia na pale, angalia na kule, angalia na huko. Anasema huko ni kuzuri. Alafu nikaambiwa, anavyonisimulia, nikaambiwa geuka nyuma. Huyo mtu akageuka nyuma. Akasema nyuma nilivyogeuka nilikotoka, nimeona kuna machafuko, kuna watu wanauana, watu wanazini, wanaiba, wanapigana, yaani ni mchafuko, ni giza, hakufai, hakufai. Alafu yule mtu anasemaje? Utarudi huko huko? Akasema hapana, mimi sirudi. Anasema walibishana kama mfano wa Yakobo, walibishana, walichukua muda mrefu, hataki kurudi, lakini anaambiwa lazima urudi, kazi hujamaliza. Anasema ile kazi nimewaachia, kazi yangu nimewaachia, kazi ya kanisa nayoisimamia nimewaachia, hamna shida, mimi nabaki huku huku. Anasema walibishana sana, lakini Mungu ni Mungu, huwezi kushindana. Baadaye akaamka akajikuta yuko hivi nilikuwa naota. Akawa ananiambia bibi, hivi nikijiua ni dhambi? Nikasema ndio. Nasema ingekuwa sio dhambi, sasa hivi najiua alafu narudi kule. Naona sasa hivi najiua alafu narudi kule. Watumishi, habari ndio hiyo. Mzee hela moja huwa tia moyo sana. Mama Kiwele, tukazane, Mungu atatulipa. Hata kama nilikuwa nachoka nainuka. Yaani hiyo tu sauti tu nainuka. Kumbe Mungu atatulipa. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, tuache vitu vya chini chini, vitu vitatufunga hivyo bila kujua. Ila nilipoona wale watu wana matope miguuni, baadaye wakachukua ndoo, alafu wakaenda kukinga maji tayari kwa kunawa. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaosimuliaga mji ule ni mzuri, sio moja. Huyu sijui ngapi nimesikia. Wakiendaga kule hawatamaniki kurudi, hawatamani kabisa. Japo tunaogopa kufa. Kiumwa hapa mbio, mchungaji niombee, mi kichwa kinaniuma, mchungaji niombee, mi tumbo, sijui nitakufa, mchungaji niombee nipone, si ndio? Lakini kule kumbe ni kuzuri, ile iwa kwa wakati wa Mungu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kwa wakati wa Mungu. Sasa yule mjukuu wangu anasema, bibi nijiue ili niende kule. Nikasema ukijiua dhambi.
Isingekuwa dhambi ningepanda tu hata gorofani, kwani wanaponaga huko juu, alafu najiangusha, alafu narudi kule. Hapo Mungu anakuhesabia umeua mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema subiri wakati ufike, ile jitahidi. Yesu alisema mnayo dhiki, lakini mmeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua wokovu wako. Hapa tupo tu kila siku tunaangaliana, yule ni fulani, yule ni fulani, lakini ndani ya moyo ni kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna haja ya kujitahidi. Siku za mwisho shetani anakazana sana na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwekeze vitu jamani katika mioyo, tusiwekeze hivi vitu, baadaye unakula hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Sauli alianza vizuri, lakini akamaliza vibaya. Sijui ilikuwa ni tamaa, lakini hapa anasemaje? Hebu soma tena 15 mpaka 10. Sauli anasema tumewaangamiza kabisa, lakini kuna vitu vingi wamebakiza. Lakini alivyokamatika ndipo aliomba nini? Msamaha. Ndio maana nikasema hiyo roho ya Sauli tayari imeshaingia makanisani. Mtu anajikausha, anajikausha, akikamatika ndipo atasema nisamehe. Ina maana asipokamatika atanyamaza kimya, atajifanya ni mtakatifu, ni mtu mzuri, ataishi kwa namna hiyo. Lakini akikamatika ndipo atajitokeza na kusema nimemkosea Mungu. Roho za hivyo tayari zimeshaingia makanisani. Mungu atuponye. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hii kichwa cha habari kinasema tekeleza ulichoamriwa na Bwana. Sauli aliamuliwa, alianza vizuri, lakini baadaye akawa mdanganyifu, akafanya vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye vibaya, kwa sababu hii faida ni ya kwako mwenyewe pamoja na familia yako nao waombea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Rumi anasema, kitabu cha Rumi 14:17 anasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki na amani. Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuiangalie kitu haki, kutekeleza makusudio ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Tukiangalia kitabu kile cha Zaburi, naomba moja nisomee tena msomaji wangu, Zaburi 19:12 mpaka 14.
Zaburi 19:12, 14, Biblia inasema, ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri, umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi. Ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Amen.
Amina. Maneno haya tumeyasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Ina maana kunaweza kukawa na mambo ya siri siri sana ndani yako, hata mwenzako hajui. Yamkini hata wewe hulijui hilo kama ni kosa, lakini kumbe ukamuomba Mungu, Roho Mtakatifu atakwambia hili ni kosa. Lakini peke yako unaweza usijitambue, unaweza usijue, lakini ukamuomba Mungu na kusema peleleza moyo wangu, maana mimi sijijui, sijitambui sawa sawa, nahitaji msaada. Mungu atasema na wewe. Kama huyu tu aliyekuwa anaomba akaona huku anaomba aone huko anakokwenda, akapaone tu basi, yeye akajibiwa. Kwanza mimi nikawa nasema wewe unajisumbua sasa, ukiona ili iweje? Lakini kumbe baadaye Mungu alimjibu na akarudisha majibu kwamba bibi, tayari nimeona, ila nimelia sana. Kwa nini umelia? Nimelia kwa sababu nimerudi. Analia kwa sababu amerudi. Anasema tangu hapo hakupata usingizi tena mpaka asubuhi. Analia, kwa nini nimerudi hivi, nifanyeje? Hivi kujiua ni dhambi? Hivi nikijiua singekuwa dhambi? Najiua leo leo nirudi kule. Unaona watu wanavyokutamani. Alafu sisi bado tunaishi duniani, tunakuona dunia kuzuri. Tunapenda kula vizuri, tunapenda kuvaa vizuri. Kumbe vitu hivi tu vitapita. Kuna vitu vizuri zaidi huko. Hapa duniani havijawahi kuingia hata siku moja. Lakini kwa sababu Mungu hakutuonyesha, tunaona hapa ndio tumefika. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, usiwekeze vikwazo moyoni. Usiwekeze. Wekeza vitu vyenye faida. Mtengeneze mtoto wako vizuri, muwekeze, wekeza faida kwa mtoto, wekeza faida, wekeza vitu vinavyoleta faida. Lakini kuwekeza dhambi sio faida, mwisho wake ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya maneno pia yametukumbusha. Jina la Bwana libarikiwe. Ni maneno ambayo yametukumbusha ni kweli kabisa, peke yetu bila msaada wa Mungu. Unajua hawa wenzetu hawa ambao hawajaokoka bado, wenyewe wanasemaga wenyewe wako vizuri. Mwingine nikamuuliza, kwa nini unakunywa pombe? Anasema, kwani mimi nafanya dhambi? Mimi nakunywa nishibe basi, situkani, sipigi mtu. Unaona wanavyojitetea, sifanyi sijui nini, nikifika nimeshiba nimelala, kwani nafanya dhambi gani? Hivi huyu anajitambua? Si hajitambui. Lakini akapata neema ya kumjua Mungu, akamuomba, ndipo atakapojua kumbe mimi sistahili, ni mwenye dhambi. Yamkini hata sisi wenyewe kuna vitu hatuvitambui ndani ya mioyo yetu, tunajiona kwamba tuko sawa sawa, tuko wenye haki, tuko vizuri, lakini ukamuomba Mungu, mfano kama huyu kijana aliyeomba aone mwisho wake utakuwaje, Mungu atakuonyesha kwamba sahihisha na hapa, sahihisha na hapa na hapa bado, ndipo utakapojua, ndipo utakapoona. Lakini ukaendelea kujifariji tu kwamba mimi niko vizuri, bado hayatoshelezi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana ya kumhitaji Mungu siku hata siku. Na ibada hii inafanyika ndani mwako, ndani ya moyo. Hapa tunakuja tu kama kuazimisha, kama kuwa pamoja, kutiana moyo, kukumbushana. Lakini baada ya hapo, haya mafundisho tunaenda kuyafanyia kazi huko tutakapokuwa. Ibada inaendelea ndani ya mioyo yetu. Yaani Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi mioyo yetu, ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana nikisema kuhusu wanafunzi labda wa shule, huko alikokuwa amefundishwa na mchungaji wake wapi, lakini akahama shule akaenda mkoa mbali pengine, na kwa sababu amefundishwa neno la Mungu likakaa ndani yake, huko atakakokuwa bado atatafuta kanisa, atasema bila Mungu peke yangu siwezi. Huyu mtu amepokea neno la Mungu linaendelea kufanya kazi, na ndio maana anatafuta kanisa, kwamba niende kanisani nikafundishwe, nikafundishwe tena. Lakini yule ambaye hajali, alikuwa anafanya tu ili mradi, anaweza akasema kwani mkoa huu nani ananijua? Nafanya ninavyotaka. Unaona kuna utofauti hapa. Lakini makanisani watu tuko pamoja, watu tunafundishwa kwa pamoja. Kama ni somo, kila mmoja anasikia somo lile lile, lakini utendaji ni tofauti. Wengine wakiondoka hapa kule watafanya vizuri zaidi, pengine wakiondoka wengine watafanya vibaya, akijua kwamba huku nani ananiona, huku niko nchi ya mbali, huku niko mikoa ya mbali, huku nani ananijua, nafanya ninavyotaka. Unaona kuna utofauti. Hujatekeleza maagizo ya Mungu. Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Peke yetu hatuwezi. Usije ukajidanganya kwamba mimi naweza. Hakuna awezaye pasipo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 14, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana wangu.
Maneno nayo yapate kibali, mawazo nayo yapate kibali. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu kukupa kibali, peke yako huwezi kitu chochote. Jamani, shetani asituahirishie safari. Shetani anakuahirishia safari kwa sababu zake mbalimbali. Unakwenda vizuri kama Sauli, unakwenda vizuri, baadaye analeta sababu, analeta watu wengine, vishawishi, wanakushawishi, unaahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha ile ubarikiwa wetu, ile sherehe ile ilikuwa imebaki siku moja, kama kesho ndio Jumamosi, alafu Jumapili ndio ubarikiwa. Ile Ijumaa jioni nikamwambia mzee K.